Vitu vile amazing.
Kutoka Tanga ni?
Watanga wapi hapa hapa?
Unaniibia bwana, unavutia sana.
Unakwambia hivi. Unataka shauri yako.
Super hivi.
Ndio hivyo.
Vipi mwanangu? Sanga?
Mshahara kama jioni jioni.
Ya Mungu.
Si unajua nikimdanganya yule maneno kwenye kudai madeni yangu.
Mkono lako huu mkono. Unajua tena. Mimi nastaki.
Poa.
Poa mzee.
Sitaki.
Unatisha.
Baadaye.
Tangu alfajiri asubuhi narudi sasa hivi muda huu.
Au unataka nirudi saa ngapi?
Alafu simu umeacha ndani.
Niliacha simu ndani kwa mategemeo ndawahi kurudi.
Acha adaa hizo Hilda wewe. Acha hizo adaa.
Kwa hiyo unampandisha sauti nani? Unampandisha sauti nani? Unataka nini? Unataka kunipiga? Haya, nipige. Nipige! Nipige!
Hilda.
Nipige basi, nipige. Yaani tukichelewa kidogo tu basi unafoka. Yaani unaongea maneno yote mpaka unamaliza. Mimi ndio Hilda wewe. Maliza. Mimi ndio Hilda wewe.
Kaka, si mpige. Mpige tu wewe mwanamke, mpige kaka. Maskini kakaangu. Hivi ni lini utasimama kwenye nafasi yako kabisa kama mume? Ni lini kakaangu? Eh? Nikajua wanampiga, wamekaa ndani kimya, maana ndio imeisha.
Shemeji yangu, mimi nimekuelewa sana. Ila shemeji Hilda ni mdogo wangu. Na tumezaliwa wawili tu. Lakini nimejaribu kuongea naye kila ninavyoweza. Lakini nimeshindwa. Unajua kwamba mimi hapa sijaolewa. Sina mume, naishi mwenyewe. Na ndio maana kila ninachomwambia mdogo wangu hanielewi, hawezi hata kunitukana kwamba kwa kuwa mimi sijaolewa kwa hiyo siwezi kushauri ndoa yake. Mimi mwanzo nilikuwa najua kwamba wewe huelewi chochote. Ila kwa kuwa leo umekuja kuniambia, kumbe najua unajua.
Mimi hapa. Kosa nakuja kukuambia haya maneno shemeji yangu. Nakwambia najua ni matatizo yangu, ni matatizo ya ndoa yangu. Lakini nakwambia shemeji yangu ni kwa sababu haya maji mimi yamenifika hapa, hapa. Nimezama kwenye tope. Hilda mdogo wako mimi amevunja kabisa heshima ya ndoa yangu. Anarudi muda anaotaka. Anarudi siku anayojisikia kurudi, akikosa labda sehemu ya kulala huko labda ndo anarudi kwenye ndoa, arudi nyumbani kuja kulala.
Mimi kitu kimoja nikwambie shemeji, Hilda mimi nampenda. Mdogo wako mimi nampenda, nampenda kweli kweli, kweli kweli nampenda, kweli kabisa nampenda. Lakini anataka kuniua, ataniua kwa stress, ataniua kwa upendo tu. Mimi shemeji nimekuja nikwambie kwa sababu na imani kabisa wewe na yeye mlitoka tumbo moja na kwa wawili tu ninavyojua. Mtu wa kumwambia kitu Hilda akaelewa, kama sio mimi ni wewe. Hilda ananinyima mimi haki ya ndoa yangu. Samahani shemeji, nakueleza yote haya ni mazito, lakini kwa sababu wewe ndo mtu ambaye umetoka kwenye tumbo moja na Hilda, ambaye naamini ukimwambia atakuelewa. Nakuomba shemeji, na nakueleza hivi, najua unaweza kukaa na mdogo wako mkazungumza. Nakuomba kaa na mdogo wako, mwambie msi. Ni vile amenikuta mwanaume mimi ambaye siwezi kumwacha. Najijaribu na nafuata ushauri wa watu tofauti tofauti, lakini nimeshindwa kumwacha. Nampenda Hilda, nampenda mdogo wako, nakuomba mwambie nampenda, asinifanyie hivi.
Shemeji yangu, mimi sasa hivi nitakuachia wewe kila kitu, kwa sababu wewe ni mwanaume na ni kichwa cha familia. Lakini binafsi yangu mimi nimeshindwa. Nishaongea naye sana, ashanitukana, ashanizalilisha mara kibao. Kwa kuwa mimi sijaolewa. Tamshauri nini sasa katika maisha yake? Labda na mimi ningekuwa nimeolewa kungekuwa kuna heshima fulani hivi, ningekuwa nimejiwekea. Lakini kwa kuwa unanijua shemeji yangu, mimi nakushauri tu kama mwanaume, kaa naye chini, anaweza kukuelewa. Sawa shemeji yangu.
Nimekuelewa shemeji, nimekuelewa, lakini nakuomba na wewe pia tenga muda, kaa naye. Mimi ananidharau, imefika wakati ananidharau kabisa, hanichukulii tena kama mume wake. Yaani kuna wakati nafikiri anarudi nyumbani kuja kulala ni kwa sababu tu akakosa sehemu ya kulala, labda alikokaa huko ameshindwa kulala, lakini akijisikia hata siku tatu siku nne. Mimi kishanitukana sana, mimi kanitukana matusi yote ya kwangu mimi, ya dada yangu, yaani mpaka dada yangu kuna wakati hataki tena kukaa nyumbani. Yaani kuna wakati anakaa tu kwa sababu sasa ndio nyumbani kwa kaka yake. Unajua sisi tamaduni zetu mwanamke hawezi kuondoka nyumbani kama atakuwa hajapata mume. Lakini shemeji, mimi nakuomba kaa naye, kaa naye Hilda, mwelekeze, mwambie mmeo anakupenda kabisa, mwambie mume wako bado anakupenda. Kama kuna wakati anafikiri alikosea akaingia kule na kule na kule na kule, mwambie arudi kwenye njia. Nafikiri shemeji, samahani lakini kwa kukueleza haya yote ambayo nimekueleza, samahani sana. Mimi naondoka. Shukrani sana kwa kusikiliza.
Mimi naomba wazee msinifikirie vibaya, wala msinione labda pengine mimi naingilia mahusiano ya kakangu. Hapana, lakini ni kwamba matendo yule mwanamke yana kimaisha. Inafikia mahala huyo awalake anakuja naye mpaka pale nyumbani, eti anasema kwa yeye ni bodaboda, wakati sijui huyo afisa gani, sijui afisa maendeleo, sijui afisa utamaduni, wanajuana wenyewe. Na kibaya zaidi, mahusiano yao yamekuwa sio ya kificho. Mimi naona kabisa kakaangu ameelemewa, unahitajika msaada na watu wa kumsaidia ni nyinyi wazee pekee ndio mnayeweza kumsaidia kakangu kutuondolea hii aibu inayofunika familia yetu. Naomba nimsaidie.
Sawa.
Sawa. Rahabu mwanangu, haya mambo ya ndoa katika nyumba za watu si ya kupuuza. Kwani Hosea yeye ni mtu mzima na anajitambua. Mambo yatakapomfikia pomoni atajua ni jinsi gani ya kutufuata sisi wazee tumsaidie, na si vinginevyo. Au sio Mama Ligoma?
Sawa kabisa.
Rahabu, mimi nakuelewa. Dadangu, huo uchungu ulionao ndio hata mimi napitia.
Mimi nilichukua hatua. Sikumkabili Hosea, lakini nilimkabili Hilda macho kwa macho. Unajua Hilda ni hivi. Sisi wanaume tumepewa vifua. Nafikiri lengo ni kuhifadhi mambo. Lakini mimi binafsi huwa naangalia kipi cha kuhifadhi, kipi cha kusema. Hilda, mahusiano yako na huyu jamaa huyu mgeni, sio afisa nini, sio hata kutaja jina lake najisikia vibaya. Yamekuwa ya si asili tena, yamekuwa hadharani. Unamtia aibu mume wako, yanatufedhesha, yamekuwa hana kificho, ya hadharani kabisa, unatenda unachokitaka kutenda. Hivi huoni kwamba unatuaibisha? Mambo hadharani, mnafanya vitu unavyotaka kufanya. Hilda, kwa nini unatukosea?
Wewe kwanza umezipata wapi hizo habari? Mjue watu wa hapa, mkishamwona mtu yupo karibu na mtu, wale wanakunywa soda au kupeana lifti ya pikipiki, basi mshapiga muhuri kwamba ni wapenzi. Alafu wewe Eze, unajua nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani nilikuwa nakuheshimu, kumbe na wewe naye king'ong'o tu.
Wewe chukua utavyochukulia, lakini nataka nikwambie ukweli, unatufedhesha. Badilika, bado muda unao.
Kwanza wewe ndio unionioa. Urafiki ni udugu.
Vyovyote utavyochukulia, lakini unatukosea Hilda, unatukosea. Muda unao, achana na hayo mambo.
Kwanza huo udugu wenu wa hali usije kanitia homa mimi.
Kwa hiyo nakubaliana na ushauri wa wazee hapo, mwache. Unajua yakimfika shingoni ni dhahiri atakuja. Hakuna lenye mwanzo ambalo halina mwisho.
Lakini binti yangu, unaonaje ukapange ili kuepukana na haya? Kwa sababu haya mnayoyaona yatakuja ambayo msiyoyaona. Sijui itakuwaje.
Mila na desturi yetu hairuhusu mtoto wa kike kama huna mume utoke nyumbani uende ukapange. Wazee, mimi nawashukuru, lakini naomba msinifungie mlango. Wakati mwingine nitakapohitaji tena kuwaona, naomba tu mnikaribishe. Kaka Eze, mimi naenda.
Sawa dada, baadaye.
Salama, habari?
Salama, kwema.
Kwema, habari ya nini? Safi, kwema dadangu. Za mzunguko.
Salama. Nakuona kakangu.
Wifi yako anaumwa. Alikuwa ametoka huko, kuna watu wanamsumbua kweli, wanawadai yuko kwenye biashara zake. Sasa amerudi hapa anaumwa, yuko ndani. Kana ni mavyombo amekaa hapa, afu nimebandika.
Acha nikupokee kaka.
Afu nafikiri nilikuwa na nia kunapika. Lakini cha kufanya hapa mnafikiri una nini? Okay, basi sasa nani? Mimi hapa nimebandika maji ya mchele. Ungeenda kuchukua hata nyama nusu, mchele upo. Ungechukua hata nyama nusu hivi. Alafu
Iache tu hiyo hela kaka.
Ha?
Nimeonana pale na kaka Eze kanipa hela itanitosha kabisa.
Umekutana na Eze?
Eh.
Umwachana, umwacha?
Nimemwacha pale kijiweni kwako.
Ah, sasa nilikuwa na shida naye kweli. Sasa nani? Wida.
Naenda kuna kuchukulia matunda. Nitachelewa kidogo.
Shoga yangu, naomba kanunulie pale nyama nusu. Umeona kazi hapo vyombo kibao kupika ndio hivyo. Kanunulie nyama nusu. Sawa? Na mchele kilo 1 na viungo.
Lakini kaka sasa mchele upo?
Ya, achana naye bwana. Nenda kanunue kilo 1.
Sawa.
Sawa. Haya poa. Sawa kwa usumbufu.
Haina shida. Acha niwahi basi.
Haya.
Hello. Hey, nimefika salama. Ah, sijisikii kupika. Ametoka. Ah, atakuwa na dada. Tume mtu lakini usije wewe. Aje agonge, mimi niko ndani. Asante.
Shoga yangu, kama ulivyoona mwenyewe, tangu asubuhi mwanamke ameondoka, ndio anarudi usiku huu. Kakangu mimi anaosha vyombo, kakangu mimi anapika, mimi naumia. Kibaya zaidi anarudi huko eti ifanye yeye anaumwa, anaenda kulala ndani. Kakangu mimi anateseka, anarudi pale anajifanya yeye anaumwa, eti anaingia ndani analala. Kutoka tu mume wake anampigia simu ya waraka, nimefika salama, ila tu sijisikii kupika. Sijui ya waraka sijui kamwambia nini kuhusu habari sijui ya kaka, nikakuta tu anajibu anasema huyo kaka huyo mume wangu atakula na dadake. Ndugu yangu, kweli inaniumiza mimi kama kaka dadake naumia. Sababu pale nimekaa naumia.
Pole shogangu.
Nakuomba ndugu yangu, mbona wifi yangu leo naosea. Tafadhali nakuomba.
Sasa haya maneno unayoniambia wewe, bora angeniambia kaka yako na sio wewe. Halafu hayo ni maisha yao wao, na huyo ndio wifi yako.
Wewe nisikilize. Swala la kaka kukwambia wewe, kakaangu mimi namjua. Kakaangu yule mdomo wake mzito. Ila mimi hapa sasa hivi na wazo. Wewe shogangu natakiwa uhamie pale pale nyumbani. Ili unavyokaa pale kakaangu akikuona, wewe unaweza kavutiwa na swala lolote. Umeona? Na shogangu nakuona kabisa mashallah uko vizuri. Najua ukijipitisha pitisha pale, kujipitisha pitisha pale. Kama Mungu anaweza kukuta kakutamkia. Ah! Hilo ndio wazo langu naloliomba kwako.
Sawa basi shogangu, nipe kwanza muda nifikirie, nitakuwa na jibu.
Wow. Naomba majibu yako basi yawe mazuri, yanilizishe mimi shoga yako, sawa?
Hata sijali.
Mtoto upo vizuri, nakwambia unajistiri, yani unafaa kabisa kuitwa wifi.
Asante.
Nashukuru. Ila lile jibu zuri.
Watu sijali shoga yangu.
Ah, poa.
Haya.
La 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 la. La la la. La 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 la. Eda. Eda mama. Mke wangu.
Mnafiki tu.
He. Rafiki tena mke wangu.
Chakula, nimekuletea matunda, ndizi, parachichi. Afuata chakula ujala mke wangu.
Hivi wewe kusoma sijui hata picha sioni. Nimekuona hapo nje wewe na Eunice. Mmepeana signal, wewe umetangulia, Eunice kafuata nyuma. Mmeenda huko mmeshikana shikana. Mmemnunulia na nyama na iko chakula chopika lako siri.
Ya Hilda mke wangu.
Ndio nishakwambia.
Mimi Eunice namchukua kama dada yangu tu. Nafikiri kina dada yangu anakuja hapa.
Wewe dada yako ana vita na mimi ya kimya kimya, eti anamletea kakake awala nyumbani kwangu.
Hilda. Unayazuaga ya kuyazua tu. Unafuata hisia zako tu. Mtu anakuja hapa, nakuletea dada yangu.
Usiniambie nafuata hisia zangu.
Sina hata mazungumzo naye.
Kwanza mimi sioni, sinaona kinachoendelea. Naona na mimi si mtoto mdogo na akili zangu timamu.
Hilda. Hilda. Unajua ni mke wangu. Kabisa. Sasa sio mwanamke ambaye labda nilitafutiwa na mtu hapa, na mimi nikutafuta mwenyewe. Nikakuoa, nikakufanya mke wangu. Mke wangu ni kipi kifanya?
Ndio nimeshasema dada yako ana vita ya kimya kimya na mimi. Anipendi na mimi simpendi.
Ah, jamani Hilda.
Ndio nishaongea.
Dada yangu mimi tuko wawili tu, tumetoka tumbo moja. Nakupenda mke wangu. Sitaki kukuacha, nakupenda.
Wewe wadanganyi hao wao.
Hebu amka.
Wadanganyi hao, naelewa vizuri mchezo wa dada yako ambao anaufanya. Dada yako anipendi na mimi simpendi. Sasa akibaki dada yako, mimi naondoka. Nikibaki mimi, dada yako aondoke. Akitoa mguu dada yako, ili dada atakuwa wako. Nikitoa mguu mimi, utaishi na dada yako. Na iko chakula chopika walako kula mwenyewe, hata sili.
Hilda. Hilda, Hilda. Hilda.
Baba, naomba niache nilale kwa amani.
Jamani Hilda. Hivi Hilda umekuwaje? Ile mapenzi mahaba yale kipindi kile tunachumbiana, eh? Yameenda pepo gani kakupanda Hilda? Nyumba kama kuna mwenda wazimu humu, si kama hajajinamizi mpenzi wangu. Nini? Eti Hilda.
Baba, naomba niache nilale kwa amani.
Ah. Jamani. Ah. Ndoa imeingia mdudu gani? Wakati tunakutana mpenzi wangu, mapenzi matamu mazuri. Yameenda wapi Hilda? Eunice. Yune.
Nani?
Basea.
Karibu, mbona usiku hivi?
Asante.
Karibu ndani.
Hapana, tuzungumze tu hapa.
Haya, tuweze kuzungumza. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu zungumzia ndani, hapa ni serious.
Hapa hapa tu. Eunice. Mwenzako na ugomvi kule nyumbani na mke wangu. Mke wangu anahisi kwamba mimi natembea na wewe. Unaona? Yaani sijui anadai kwamba mchana nani sijui mimi nilivyotoka muda ule, sijui nimeenda huko na wewe sijui ulitoka. Anadai kwamba mimi nimeenda kununulia huko, nimekuletea. Eti wewe umekuja kula, sijui umekuja kupika pale. Hata kile chakula amekataa kula. Yaani
Lakini kaka, wewe unajua ukweli, kwa nini usimuonyeshe mkeo?
Eunice, wewe hujui tu kuhusu mke wangu. Na akadai kila kana njaa. Mimi ninachofikiri ni hivi. Nafikiri kwa sababu ni rafiki yake sana na dadangu. Najua. Umeelewa? Sasa mimi ninachokuomba Eunice, kama dadangu anakuwa anataka kupiga story na wewe, dadangu anakuja huku mnazungumza. Pale nyumbani ukiwa unakuja hata Eunice utanivunjia ndoa yangu. Mke wangu kama hivi umeona, yani kama hivi yani anashindwa hata kula, anashinda njaa, analala njaa. Umeelewa Eunice?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mimi nafikiri tu kukwambia hivi.
Sawa.
Haya Eunice.
Sawa, haina shida.
Karibu tena.
Haya.
Na majini wangu mama we, na majini wangu mie, majini wangu mama nikajenge kibandana nani leo we, majini wangu mama we, majini wangu mie yeye, majini wangu we, nikajenge kibandana nani mama. Karibu sana mama.
Asante mganga.
Karibu sana.
Asante sana.
Tatizo lako nalijua. Tatizo lako nalijua mama, tatizo lako nalijua. Umefika kwa Kazikulima Kibokeo, waganga mzito wazito, mtakule mwalukwana, mambo yako leo yatakaa safi kabisa mama.
Asante mganga.
Mzito wazito, mtakule mwalungwana, kazi yote nitaikamilisha na mpaka mwenyewe utafurahi.
Nitashukuru baba, nitashukuru mganga. Nitashukuru, nitashukuru.
Na majini wangu mama we, na majini wangu mie, majini wangu mama nikajenge kibandana nani leo, majini wangu we, majini wangu mie, majini wangu nikajenge kibandana nani mama, majini wangu wewe, majini wangu wenzenu wenzenu we, majini wangu mie, nikajenge kibandana nani leo. Ekundangada anema anema maligwangwe anema anema ye anema anema ye anema anema. Tatizo lako naliona, tatizo lako nalijua. Kuna moto mkubwa sana unawaka katika familia, na kuna kuni inasababisha moto huu wake, na wewe unataka hiyo kuni itolewe.
Ndio mganga.
Unataka hiyo kuni itolewe baba?
Tawile mganga. Ndio mganga.
Anga dinga ekundanga anema anema maliwangwe anema anema ye anema.
Tawile, tawile.
Ekundangada anema anema wana wangu anema anema mayangu kwe anema anema ndawiloko anema anema yeye anema anema mbuye mbuye anema anema mayango anema. Hapa mama, kuna kuni mbili naziona. Hiyo kuni unaitaka wewe ibaki, kesho uilete hapa. Janga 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 janga.
Tawile mganga.
Kwa sababu wewe na hiyo kuni mmetoka mti mmoja.
Tawile, tawile mganga. Tawile, lakini sasa huyo mimi ni kakaangu. Lakini kuja naye hapa haitawezekana mganga.
Naona hapa, niletee nguo zake, na huyu anayekusumbua, anayemsumbua yeye, nitammaliza mara moja na nitamteketeza kabisa, hatuweza kumsumbua tena.
Nashukuru mganga. Tena naomba kabisa, yani wakinai, yani kabisa, yani hata yule mwanamke amkinai kabisa kakaangu na yule kakaangu.
Lazima mkinai zile nguo akishavaa atamuona kama takataka au kama takataka kabisa.
Tawile mganga.
Unaweza kuinuka na ukenda, nataka niwasaidie wengine mama.
Haya.
Haya. Hina janja mama we mama we mama nyanga nyanga ya he janga nyanga nyanga mama we mama we ye mayangwala wilako muye mama we mayangwala wilako shimani ye mayangwala wilako shimamo muye mama we mayangwala wilako.
Hosea. Kaka.
Ah, dada.
Za saizi kaka.
Salama za wewe.
Ah, safi. Mimi nataka niende kufua. Hauna nguo chafu ndio.
Fadhali sasa. Subiri. Dada bwana. Wifi yako bwana. Unajua na kuna watu wanawadai madeni. Wanamsumbua. Mimi naona akitoka hapa asubuhi anaenda huko. Akienda anachelewa kurudi. Yaani anamsumbua sana. Vizuri kama hivi yani ukasaidie. Lakini kuna wakati anashinda kwenda kutembea tembea nguo chafu.
Mwanza kufulia kaka.
Chukua sabuni.
Asante.
Si mimi niko ndani napumzika.
Haya.
Aaron kipenzi.
Yes.
Nimefanya mbinu zote ili yule mwanaume niache, lakini amekuwa king'ang'anizi su kwa mimi. Yaani kiukweli simpendi. Kiukweli simpendi.
Labda umemloga. Nenda kwa mganga ule mloga. Kategue boma hilo. Vinginevyo itakuwa mengine.
Mimi mbona sina hayo mambo?
Wow. Asante. Ila mimi najua kwa nini nakung'ang'ania. Unajua kwa nini? So beautiful. Alafu mbili. Unajua kujiongeza. Na pia uko vizuri.
Asante. Alafu baby.
Yes.
Mimi sirudi nyumbani. Na hapa.
Hapana. Unahisi ni njia sahihi?
Yeah.
Hapana. Hebu kwanza tufanye nini unajua? Tukae chini. Tuongee ni njia gani ambayo itakuwa ni nzuri. Kukuchoka wewe haraka. Akuchoke. Ndio matokeo back to back. Yaani ajifuatilia achoke mwenyewe, asalende, umeona? Mime, sio nampampa. Nipe mimi tu.
Hapana. Nishachoka. Kwanza yaone kama atakiwa. Si anaona?
Ya, anaweza sione. Hata kama akiona bado atang'ang'ania kuwa naye bado. Kwa sababu anakupenda.
Hapana. Nishachoka tayari. Nataka kuishi na wewe.
Nalijua hilo.
Niwe huru na wewe.
Nalijua. Unafikiri sio rahisi? Unafikiri ni rahisi hiyo? Sio rahisi. Ila tutaongeza jinsi gani tuongeze, yani tuongeze tumchanganye zaidi. Tumchanganye, tumpe matukio mengi, yani back to back matukio. Unaona? Hadi mwenyewe anyoshe mikono juu, achoke. Alafu sitoshe kwa upande wako wewe. Susie unamnyima. Sio unampampa.
Toe kwenye mfuko. Unaleta hizi tu.
Ndio mganga, zingine bado mbichi. Hizo ndio zilizo.
Tukishapanga jambo inatakiwa lifuate vile vile kama tulivyopanga. Sasa unaleta hizi tu, hujui kama tatizo ni kubwa sana na linatakiwa lifanyike vile ambavyo tulivyopanga. Ewa.
Mganga, ni kweli nimekuelewa, lakini nguo nimezifua mbichi kabisa. Hizi hapa nimekamua kamua ndio hivyo zimekauka.
Basi sawa. Shika, inatosha, zinatosha hizo. Ziweke hapa kwanza, ziweke hapa kwa huku kwenye kiganja changu hapa hapa. Shika hiyo dawa. Nuizia hapa, unanuizia. Vaa zinduka, vaa zinduka, vaa zinduka mara tatu. Tumeelewana mama?
Vaa zinduka, vaa zinduka, vaa zinduka, vaa zinduka kakaangu.
Zishike, weka kwenye mfuko.
Tayari mganga.
Sasa naomba nisikie, hilo tatizo litafikia mwisho, hasa kaka yako hizo nguo akizivaa na hisi atazinduka. Ulivyosema vaa zinduka, vaa zinduka, unaweza kuinuka ukaenda.
Nitazingatia hilo.
Haya, hamna shida mama.
Asante mganga.
Haya. Zishike, weka kwenye mfuko.
Nini tena usiku huu? Watu tumechoka, nataka tupumzike.
Nimeshindwa kuvumilia.
Bwana, wewe unataka nini? Shida yako nini?
Nimeshindwa kuvumilia.
Umeshindwa kuvumilia nini? Umechoka kulala ndani huko?
Nimeshindwa kuvumilia.
Umeshindwa kuvumilia nini? Unataka kulala kitandani, unataka kulala chini?
Naumia.
Unaumia na nini?
Natesa mke wangu.
Kama ukishindwa kulala hapo chini, toka kabisa, nenda sebuleni, kalale.
Ni mke wangu.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Naumia.
Kama umeshindwa kulala kitandani, naomba ushuke nenda chini. Si wako unalala kitandani nani chini wewe? Leo kilichokufanya upande kitandani kitu gani? Na kama umechoka kulala chini, naomba nenda sebuleni ukalale.
Usinifanyie hivi mke wangu.
Sitaki gumza na wewe, naomba niache, nilale, nipumzike.
Usinifanyie hivi.
Nishachoka sana.
Naumia.
Sawa?
Naumia, naumia mke wangu.
Unaumia na nini wewe? Unachoumia wewe kitu gani?
Kwani mke wangu mimi hivi.
Naona pamekushinda. Toka, toka. Ah, toka. Toka pamekushinda. Toka. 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 Ah, toka, toka. Toka pamekushinda kitandani. Naomba.
Da.
Nikwambia toka. Toka, kalale nje. Kalale huko barazani, toka.
Sikugusi, sikugusi, sikugusi.
Toka nimekwambia. Sitaki uniguse.
Sikugusi.
Wewe dada yako sikutafutia mwanamke wewe? Au sio wewe? Sio wewe? Nenda kamfuate mwanamke ambaye kutafutia dadako ndio muombe unyumba, sio mimi.
Mke wangu. Leo mimi wako nazidiwa mimi. Umekoa.
Na kama unaona vipi, naomba nipe talaka yangu niondoke. Sawa baba, sitaki kuninyanyasa nyanyasa. Hilda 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 ndio mimi.
Siwezi kupata talaka, unajua, siwezi kukuacha. Nakupenda mpenzi wangu, nakupenda mke wangu. Unanitesa.
Shindwa kulala. Haya toka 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 toka, naomba nikwambia toka.
Mke wangu.
Toka toka toka.
Wako basi.
Ah, toka. Toka toka. Toka nimekwambia nenda huko lala huko.
Basi. Basi.
Unachotaka wewe unataka nini?
Unaniumiza mimi.
Nachokuumiza wewe nini?
Mimi ni mume wako.
Nenda kamchukue mwanamke ambaye alikutafutia dada yako. Sawa eh?
Aje nitafuta.
Wewe dada yako alikutafutia mwanamke wewe?
Hamna.
Alikutafutia mwanamke?
Hamna.
Sitaki usumbufu.
Nakupenda.
Kamchukue mwanamke ambaye alikutafutia dada yako ndio akugaie unyumba. Mimi sitoi unyumba wangu.
Si mke wangu, mimi wangu.
Niache nipumzike hapa.
Penda mimi. Wangu. Mimi mwenyewe mimi.
Na kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye juu, tafadhali fanya miujiza. Pana kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye juu, tafadhali fanya miujiza.
Yeah. Baba shetani ni nani? Nasikia ndo kiongozi wa Zambia anayetupanda vichwani na kusahau mambo msingi. Yule alimrubuni mama kuisaliti ndoa, ndiye alimshawishi baba kuikimbia familia. Ona kapanda dada na kumfanya kuwa kahaba, pia kumsahau kaka, kumvika madawa kulevya, ndo alapanda watu huduma. Sasa wanakula rushwa, wengi wanaojituma vichwani ulevya mavisha. Amesambaza nasa mpaka kwa viongozi wa dini, na ni wengi amewanasa. Sasa wameipoteza imani, dini amegeuza biashara, viongozi wananemeka, wengi wanatoa kafara lapate wingi wa sadaka. Katuvika roho mbaya, binadamu tunabagwana, katufanya sina haya kwa mabaya kufanyana. Kamshawishi mwalimu kuzini na mwanafunzi pia, kaigeuza elimu kwa kujaza mambo shenzi. Penzi kalishusha thamani, wapendanao na saritiana, katupa tamaa mioyoni.
Jana nilishindwa kukupa ndala mapema.
Asante sana dada.
Unapeana nini? Ah, hizi nguo. Hizi nguo zimetoka wapi? Katoka kufua dadako nani? Hizi nguo unajua katoka kufua shoga dadako. Usinifanye mimi kama taila sijui kinachoendelea. Na uwezo kutimiza mahitaji yako yote. Naomba niletee beseni
Hilda. Hilda, hizo nguo amefua dada.
kufua.
Nitashukuru Mungu. Ila nakuomba nisikilize kwa makini sana. Hakikisha kabla hajazivaa zisiguse maji. Zikigusa maji tumeharibu kila kitu.
Sawa.
Na hata mimi mwenyewe unaweza kuniweka kwenye matatizo makubwa sana. Na hata hiyo inayonizunguka inaweza ikaniumiza mara moja. Umenielewa? Hakikisha kabla hajavaa hizo nguo zisiguse maji. Zisije kugusa maji hata kidogo.
Sawa mganga.
Umenielewa?
Dadako wapi wewe? Usilete mapicha picha mimi hapa.
Sasa kwani?
Dada kwa nini maana nataka nifue? Wewe umesikia mimi nashindwa kufua?
Tutajua mwenyewe.
Eh, ndio hiyo. Naletea mapicha picha mimi hapa mimi sijui kufua. Najifanyisha fanyisha mikazi. Mara mjifulishe, mara mjipikishe. Bwana anasemaje? Mwambie urafiki wa dada asije akajua mimi siwezi kufanya hizi kazi. Washenzi.
Na mtafute tena mbinu tena nyingine ya kunifanyia hivyo vitu. Washenzi nyinyi.
Afadhali nimekukuta.
Sio songeni, sisi tushaonana wapi?
Alan, hilo sio muhimu, hilo sio muhimu sana. Hilo sio muhimu sana Alan kunijua mimi. Alan, umejiona wewe ni kidume sana eh? Nataka nikwambie kitu kimoja. Alan, naomba uachane na wifi yangu Hilda. Vitabu vya Mungu siku zote vinasema ili uepukane na zinaa inatakiwa umtafute mwanamke uoe. Sio kudandia dandia tu wanawake za watu. Nakupa msisitizo tena. Achana na wifi yangu. Hebu mwache kakaangu basi enjoy ndoa na mke wake ambaye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemchagulia.
Ndio kuleta hilo. Hivi unajua kwamba wewe ni mzuri hata kuliko hata yule uliyekuja kumuongelea hapa. Laiti ningepata nafasi kukuona yeye kabla hata Hilda, ningekuwa na yeye.
Hivi wewe. Hivi unajiona ni nani wewe? Unaongea nini? Unajiona ni nani wewe? Nakwambia kuanzia leo achana na wifi yangu Hilda, sio unaongea kwa ujinga. Eti wewe na mimi, wewe na mimi wewe. Sasa nataka nikuonyeshe kama wewe ulikuwa unijui, nataka leo nikuonyeshe. Lakini nakwambia niachie sasa bwana, niachie bwana. Niache!
Hasira hasira.
Naomba niache. Niache.
Hapana, hapana, hapana. Tulia.
Zai, niache! Sikiliza, niachie bwana. Niache bwana. Wewe sikiliza Hasira zisaidii.
Hasira.
Zai, niache Zai. Zai, niache.
Kweli tunafunzwa kupenda, la kwanza ni Mungu Baba, na pesa ziko kwa ganga tunaziacha kwenye ibada.
Wewe. Hivi wewe mbwa wewe.
Kesheni mkiomba, maana mjui siku wala saa, kwa Baba sote takwenda, na kwangu hundo wa
Nataka nikwambie, iko siku nitakukamata. Kakaangu hawezi kupata shida kwa ajili yako. Sana sana kakaangu ni jinsi gani anateseka. Kwa ajili ya baba yako mimi naona tutakuua mjinga wewe.
Hivi wewe unawezaje kwenda kwa yule kijana nyumbani kwake?
Rafiki yangu nakukelekwa tu.
Kwa kweli nakera. Yaani mke wa mwenzako unafanya kama mkeo. Jamani.
Yaani afu sijui ulitokea wapi. Unajua ningempasua yule. Unajua yule mkaka anajifanya kama ana nyodo, yani kama anajisikia.
Na wewe shoga yangu hana. Yaani wewe ni noma. Sio kavarangati zile.
Niwe acha tu. Lakini Zai, hatima yangu mfyangu bado uko pale pale. Nataka uwe wifi yangu Zai. Kakaangu akuoe. Nataka uwe wifi yangu, wasia akuoe. Hapa nina wazo. Naomba tuende kwa mganga. Wazo langu naomba tuende kwa mganga.
Twende tukaloge?
Hapana, hatuendi kuroga Zai. Nisikilize Zai. Kwa mganga hatuendi, tunamaanisha tunaenda kuroga. Mganga anaenda tu akatutengenezee mbinu. Angalia mbinu nyingi sana nimezifanya. Zote zimeshindikana. Twende kwa mganga, labda pengine tunaweza tukawekeza hili jambo likaenda sawa. Kumbuka tumefanya njia nyingi sana mpaka sasa hivi. Tumetumia ujanja mwingi, lakini bado imeshindikana.
Sikiza nikwambie. Kama jambo litakuwa langu, atakuwa ni mume wangu. Lakini kama linashindikana, hatakuwa mume wangu. Naomba masuala kwa mganga usinihusishe, wala dini yangu hairuhusu vitu kama hivyo.
Naomba unielewe.
Poa, acha mimi niondoke. Niendelee na mapambano. Bora mradi hii vita nimeshaianza. Acha niendelee kupambana. Sasa hizi kaka.
Ah, dada, kwema.
Kwema. Kwema. Nimemwona wifi hapa anapanda bodaboda, sijui anaenda wapi.
Dada. Wifi yako kuna watu wanawadai. Sasa watu wanakopa, ikifika wakati kama huu wanakimbilia huko mashambani huko. Anawapigia pigia simu wanamkwepa, ampigia pigia simu anamkwepa. Nilimwambia achukue bodaboda. Kachukua bodaboda anawafuata huko huko mashambani. Kuna watu wanatia huruma sana wakati wa kuja kukopa, anawadai, amewakopesha vitu. Wakati wa kukopa analeta huruma. Sasa kawakopesha vitu, eti wamekimbilia mashambani huko. Mfano anaambia mashambani. Nimemwambia nani wifi yako wafate. Nimemwambia mwenyewe nimemshaka, ananiambia bwana anawafuata mashambani, nimemwambia aende. Na nimemuongezea na hela ya bodaboda, aende shambani awafuate huko huko. Hivyo watu na mwenyewe hapa ningekuwa hapa nimemcheki tu rafiki yangu nani mwenye bodaboda, tungeongozana tungeenda. Dada, watu wanakera. Hivi ukifikiria mtu anakopa, ukifika wakati kukopa anakuwa pole, anakuwa pole pole, eti wewe nikopesha kopesha kopesha, unamtesa mke wangu. Yaani dada wewe hivi unaona muda wote anakaa, akitoka kachoka, anakaa ndani. Mimi mwambia aende. Na mimi nasema hivi, kama nitafunga mtu nitamsaidia. Na mimi rafiki yangu yule pale ule sasa pikipiki yake tunasumbua. Ingekuwa imekaa vizuri mimi ningeenda na mimi. Na nimemuongezea nauli hapa, aende awafate. Unajua anamsumbua. Kuna wakati anakaa amerudi hapa amechoka, anafuatilia fuatilia huko amechoka. Mimi niko hapa dada, mimi sitoki. Kuna watu hapa wanakuja hapa, wanakuja kulipa madeni hapa, nimekaa hapa hapa. Dunia hii kuna watu, yaani wakati wa kukopa anatia huruma kweli kweli. Wakati wa kulipa anafanya kiburi sio kimbia. Mashambani sio mbali. Nimemwambia mke wangu aende. Na mke wangu mimi namjua yule mke wangu. Atapiga mtu huko. Mimi niko hapa dada, mimi niko hapa nasubiri. Kama niambia kuna watu wanakuja hapa, wanakuja kulipa madeni na wasubiri waje walipe.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante za hapa.
Safi, habari za kwako?
Salama. Mke wako nimemkuta?
Na mke wangu ametoka. Ameenda huko, kuna watu wanaodai madeni. Sasa nimeambia kwamba kuna watu hapa wanaodai, wakifika hapa watalipa madeni. Ndio wewe.
Ya, ndo mimi.
Karibu.
Ndo mimi nimekuja kuleta hiyo hela madeni.
Ah. Haya. Hakuna shida.
Swala sio kujua kudai shilingi ngapi. Sijui tunaweza kwenda kuzungumzia ndani.
Huko. Huko ni chumbani.
Ya. Na mazungumzo binafsi kidogo na wewe. Kwa hiyo kama tunaweza kuingia ndani tuzungumze labda. Si umesema mkeo yupo?
Huko ni chumbani, sio sebule. Sebule ni hii hapa.
Kwani mimi kipofu sioni? Najua ni sebule huko ndo ndani. Kwa nataka tuende huko chumbani. Tukazungumzie huko chumbani.
Ndani hapa.
Nje. Kwani kuna ubaya gani? Wakati mkeo hayupo. Alafu kingine usichokijua, wewe ni msa sana. Alafu nilitafuta sana hii fursa kwa muda mrefu.
Wewe sikiliza.
Chumbani mbona
Hebu wewe hebu sogea. Umekuja kulipa deni, si ndio? Haya, kama umekuja kulipa deni, lipa deni utoke njia hii hapa. Hapa ni sebuleni, huku ni chumbani mama.
mimi hapa nimeleta hela pia na mazungumzo binafsi na wewe.
Ah, usilete hiyo, leta hela.
Wewe mbona unakuwa kama mtoto? Twende chumbani.
Leta hiyo hela wewe leta. Hebu wewe sogea hapa.
Twende chumbani.
Wewe leta hiyo, leta hiyo.
Kwani wewe hapo usichukielewa kipi hasa?
Wewe usiniguse, hebu usiniguse. Usiniguse sawa. Hebu rudi hapa. Leta deni, usileta deni. Leta deni.
Hivi unanijua vizuri? Naweza nikapiga kelele hapa unanibaka.
Wewe. Wewe umekuja hapa unadaiwa, si ndio? Kwa hiyo umekuja hapa kuja kulipa deni, si ndio?
Na madeni haya mawili. La mke wako afu na shida na twende chumbani.
Ah, leta hiyo. Ah, leta hiyo. Ah, leta.
Eh.
Leta.
Wewe huko huendi huko. Huko ni chumbani, huko huendi. Umekuja hapa nini? Haya leta. Wewe huko huendi. Huendi huko wewe.
Twende dada tukazungumze.
Wewe nani wewe?
Anibaka jamani! Anibaka! Msaada! Anibaka! Niache! Anibaka jamani! Msaada! Niache unanibaka! Sitaki! Sitaki! Anibaka jamani! Msaada! Unanibaka! Jamani! Anibaka! Mnisaidie! Niache! Anibaka! Niache! Niache anibaka! Niache! Sitaki! Unanibaka! Niache! Sitaki! Unanibaka! Niache! Unanibaka! Sitaki! Niache! Anibaka! Jamani, anibaka! Jamani, msaada! Niache! Unanibaka afu unanisukuma! Unanibaka! Jamani, ananibaka jamani! Jamani, ananibaka! Jamani, jamani, nisaidie, ananibaka jamani! Jamani! Jamani, nisaidie! Unanibaka jamani! Jamani, kuna nini? Kakubaka! Ananibaka! Jamani! Jamani, mbakaji! Jamani! Huyu dada kabakwa na huyo rasi.
Mwongo, mwongo.
Ndio.
Tulia, tulia.
Kaka.
Dada, hebu tulia kwanza. Dada, naomba hebu mwachie kwanza. Sehemu ya tukio ni wapi?
Chupa iko hapo, afande, chupa iko kambaka huyo. Mbakaji.
Tulia, ninaposema mimi ujue hata makelele sawa? Afande John, hakikisha unaweka sehemu ya ulinzi hapa, sehemu ya tukio, hamna mtu kuingia ndani, sawa? Inuka. Dada, utahusika. Utahusika kitu ambacho hakikuhusu, sawa? Twende. Twende.
Kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye juu, tafadhali fanya miujiza. Maana kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye juu, tafadhali fanya miujiza. Maana kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye juu, tafadhali fanya miujiza.
Okay. Ulisema jina lako kamili ni nani?
Mayasa.
Mayasa. Mayasa, sasa mimi nataka uelewe kitu kimoja. Naomba urudie kwa ufasaha zaidi jinsi jambo hili lilivyotokea. Kwa kuwa sasa tunakurekodi, lakini pia tunaendelea kuandika taarifa zako. Kwa hiyo rudia kwa ufasaha jambo lote zima lilivyotokea ili taarifa zako zitusaidie kiofisi. Haya.
Hilda anamdai hela yake. Aliniambia nimpelekee nyumbani kwake. Sasa baada ya kufika pale nikakutana na Hosea ambaye ni mume wake na Hilda. Nikabisha hodi, akanikaribisha mpaka sebuleni nikaingia. Lakini baada ya kufika sebuleni mwenzangu yule akanibadilikia. Akanivuta kwa nguvu chumbani. Akatumia nguvu akanikatia nguo yangu ya ndani, akanichania na kuyakata mapambo yangu pia. Nilivaa mapambo ya akina mama Ambayo tunayaficha kwa ndani. Katika purukushani pale alitumia nguvu sana ili kunidhibiti hivi na vile ili kutimiza azima yake, lakini nami pia nikajitahidi kutumia nguvu kupambana hivyo hivyo kama mtoto wa kike ili kunusuru utu wangu. Nikatoka mpaka sebuleni kwa nikiwa napiga kelele kwamba watu waje nisaidie. Hatimaye watu wakaja kwa wingi wakanisaidia, wakaniokoa pale na kuletwa huku, ndio mpaka tukafika hapa. Ndio hivyo.
Eti wakina mama, wakati mlipomkagua ni kweli kwamba nguo zake za ndani zimechanwa?
Kwani tulipomkagua hatujamkuta na kitu chochote. Hana kabisa hizo nguo.
Kwa hiyo nguo zitakuwa labda zimebaki kule kule chumbani kulikofanyiwa hiyo harassment.
Ndio, sijui labda itolewe baada ya sisi kutoka pale.
Hapana, haiwezi kutolewa. Hilo haliwezi kufanyika. Hapana, hazitaweza kutolewa. Taarifa nilionayo mezani kwangu ni kwamba kuna mgambo wa kata ambaye yupo kule. Kimsingi sisi matukio yanapotokea ya namna hii, kunakuwa kuna mlinzi mmoja kwa ajili ya kuhakikisha haingii mtu wala hatoki mtu tena kutoa chochote mle ndani mpaka pale uchunguzi utakapofanyika. Kwa hiyo na kusema hayo mambo yote yamefanyikia kule ndani mpaka hayo mapambo yamekatwa mle mle ndani, si ndio manake? Sasa kwa kuwa jambo hili ni la kipolisia, lakini kabla ya kuruhusu hilo, hebu nikuulize tena swali moja. Kwa hiyo hakufanikiwa kabisa azma yake ya kukuingilia? Alifanikiwa kukubaka au hakufanikiwa?
Hapana, kufanikiwa.
Hakufanikiwa. Hata hilo bado ni kosa. Dhamira yake inaonyesha tayari lilikuwa ni kosa. Kwa hiyo dhamira lile ni kosa kamili. Kwa hiyo utapata haki tu. Kwa kusema maneno hayo, afande wa kata, hili jambo ni la kipolisia na nadhani utaongoza msafara huu kwenda kufanya ukaguzi, uchunguzi katika kile chumba ili kuona hayo yaliyosemwa hapa yatusaidia katika taratibu za kisheria. Utaambatana na katibu na wajumbe mlioko hapa, nadhani mtathibitisha hili jambo zaidi. Basi sawa, nadhani kikao hiki tukihamishie kule sasa. Sawa. Twendeni.
Pale kuna mtu aingia? Hapana, aingia wote. Ehe, hebu nionyeshe vile hivyo vitu viko wapi?
Vipo kwa pale.
Hapa wapi? Chini.
Kule chini.
Hebu nani? Njoo chukua pale chini, angalia kuna nini.
Kweli hivi hapa.
Subiri. Afande, kuna mfuko hapo?
Ndio afande.
Hebu weka huko. Sasa nafikiri ni kweli tumeona baadhi ya vitu vinadhihirisha kuna kitu kimefanyika, lakini kwa mapana zaidi tutaenda kuzungumza ofisini. Sawa?
Sawa.
Sawa, mnaelewa dada? Tuzungumza ofisini. Basi, ni watu tuende ofisini. Afande, na wewe tuende ofisini.
Asante.
Jamani, nafikiri tumeingia ndani, tumeona baadhi ya vitu na inaonekana kuna tukio fulani limefanyika, kuna vitu tumeviona hapa. Kwa hivyo kuna vitu kama hivi, lakini kwa kina zaidi nafikiri tutazungumza ofisini.
Kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye juu, tafadhali fanya miujiza. Maana kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E
Nasemaje? Kwisha. Kwisha habari yake.
Vipi tena mwenzangu kutoka huko? Mbona ninafurahi?
Unajua? Kwisha, ameisha. Ameisha bwana. Amekwisha. Kwisha habari yake sasa.
Ndio aliyotokea huko.
Kabaka. Kabaka binti moja anaitwa Mayasa.
Kama namuona yule Rahabu.
Amebaka binti moja inaitwa Mayasa.
Naomba Mungu na malaika, dua langu kweli limetimia. Uso wake umemwona umekuwa mdogo kama kidonge cha piritoni.
Wewe. Ndio hivyo kabaka. Mayasa. Kambaka.
Nashukuru Mungu. Ala ni mpenzi wangu. Yaani kiukweli yaliyotokea acha tu yatokee. Maana nilikuwa sina mapenzi naye hata kidogo. Na usijali, mimi ndo wako.
Ushafika.
Yaani kwa sasa nahisi mapenzi yangu ndo ndajinafasi.
Ushafika mama.
Tutalala wote, tutaamka wote.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Takukumbatia. Unajua ni mpenzi? Nafurahi sana.
Nashukuru.
Sasa hivi nitaenjoy maisha. Kuna ni bana bana.
Yaani wewe.
Angalia. Sikia kwanza. Kabla yetu. Ngoja zawadi changu chako. Kiangalia.
Kizuri.
Nikiona.
Umejua kuchagua.
Chenyewe kisogea. Shindo wewe sasa kuzura kwako.
Kuchagua unaweza. Yaani tuseme yote. Yaani kiukweli nilikuwa sina hata hisia na Hosea. Ila nashukuru Mungu, mbinu zangu leo hii zimetimia.
Sio zako, zetu. Umesahau zetu wote. Umepanga vizuri.
Yaani kuanzia na leo nitalala na wewe, nitaamka na wewe.
Hapa.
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 Hapa. Tena nikikukupatia.
Sogea kwanza. Unajua ni mpenzi? Nafurahi sana.
Nashukuru.
Sasa hivi nitaenjoy maisha. Kuna ni bana bana.
Yaani wewe. Acha tu.
Angalia.
Yaani kama ndo Rahabu alikuwa anajifanya ndo mtu mwenye mbwembwe kama nini sijui.
Jua natoka.
Kwa leo hii wapambane na hali yao.
Ila ni mwenyewe.
Tujitambe mume wangu.
Karibu.
Asante. Asante kaka. Saizi kaka.
Sio nzuri sana.
Nini kinajiri huko kaka? Maana mimi nilishindwa kabisa hata kunyanyua mguu. Nilihisi kabisa pumzi inakata, mwili hauna nguvu kabisa. Nikajimwagia maji. Nini kinaendelea huko kuhusu hili janga lilomkumba kakaangu?
Yule mwanamke kadhamiria kumwangamiza rafiki yangu. Shida ni tatizo. Shida ni shida. Changamoto.
Ni kweli kaka. Hata mimi nilijua huu ni mpango wa Hilda tu kaka. Huu ni Hilda ndio aliyosababisha hili kaka.
Simaanishi hivyo. Kuna kitu najua. Hosea ananyimwa nyumba na Hilda. Naamini kwamba hicho ndio kimepelekea yeye kufanya ujinga aliofanya. Na ndio maana nasema Hilda ni tatizo. Nalijua hilo jambo.
Kaka. Hivi inawezekana kweli kaka? Mbona mimi naona aibu?
Ni aibu kweli. Ni hivi. Maelezo ya Hosea yamenivunja moyo sana. Hosea anasema yule binti alikuja nyumbani kwake.
Mlango, akamkaribisha, akaingia ndani. Akamuulizia Hilda, akaambiwa Hilda hayupo. Ndivyo Hosea alivyomjibu. Alipoambiwa hivi, ghafla yule mwanamke akamjia Hosea maungoni, akawa na mpetipeti, kwa maana ya kwamba kama vile anataka afanye naye kitendo fulani. Hili jambo lilimshtua Hosea, akajaribu kumzuia, lakini yule mwanamke akakazana katika nia yake. Ndio maelezo yake Hosea. Kwa hiyo yule mwanamke akawa anajaribu kumlazimisha Hosea waingie chumbani. Hosea akawa anajaribu kumzuia wasiingie chumbani. Kwa hiyo ikawa ni purukushani, kukurukakara hiyo. Unaona? Kufikia hatua hiyo mwanamke sasa akaanza kupiga kelele. Anapiga kelele akidai kwamba anabakwa. Ni kelele kubwa kiasi ambacho dakika chache baadaye ndio wakaja watu, unaona, ndio wakachukuliwa mpaka kwa mwenyekiti. Sasa kufika kwa mwenyekiti ndio kila mtu akabidi atoe maelezo yake. Maelezo yale mwanamke sasa, yule binti, ambayo kimsingi mimi naona kama yana mashiko, yananishawishi. Anasemaje? Anasema yeye alikuja pale kwa nyumbani, lengo lake kumkuta Hilda, kwa sababu lengo lake kuja kulipa pesa, anadaiwa. Unajua wifi yako anafanya hizi biashara za kukopesha sijui. Kwa hiyo kufika pale akitegemea atamkuta Hilda, kumkuta. Baada ya kubisha akatoka Hosea akamkaribisha. Kumkaribisha akauliza Hilda alipo, akaelezwa Hilda kwamba ni hayupo. Basi mwanamke akati anageuka anaondoka, Hosea akamshika mkono akajaribu kumshawishi kwamba asiondoke bali aingie ndani, akionyesha kwamba ana nia ya kutaka kama kufanya mapenzi. Unaona? Yule mwanamke akakataa. Hosea akaanza kutumia nguvu kumuingiza ndani, kwa sababu ni varandani, kumbuka alikuwa pale. Akajaribu kumuingiza ndani. Unaona? Na akafanikiwa kumuingiza chumbani. Kumuingiza chumbani ndipo sasa akafanikiwa kumvua hiyo nini? Nguo ya ndani. Unaona? Akamvua nguo ya ndani na unajua kuna mapambo mnavaa kina mama yakawa amekatika huko. Unaona? Kwa hiyo baada ya hilo tukio na nini na nini, lakini mwanamke yule akawa anajaribu kutumia nguvu, kelele nyingi na nini na nini, akafanikiwa kutoka katika mikono yake, akakimbia kufikia varandani, yeye ndio ile watu wakawa wamefika. Kwa hiyo kikao kwa cha mwenyekiti kule, katika yale maelezo ikabidi wakaona kikao kihame ili kuja kumfanya comparison, ni yapi maelezo ya kweli kati ya Hosea na yule mwanamke. Kufika pale ndani ndio kuna timu ya watu iliingia chumbani kwenda kuangalia vile vitu vile ambavyo mwanamke alicomplain kwamba vilikuwepo ndani, kwamba mapambo yalionekana yamekatika yako chini, ile nguo ya ndani ikaonekana hapo tena kwa rangi yake ile ile. Yule mwanamke pale sio kwake, vile vitu anajuaje kama viko mle ndani? Maanake kweli tukio limefanyika, ndio tafsiri. Unahitaji kusema kwamba jambo hili litamwangamiza Hosea. Maanake ni kwamba binti ni mkweli, Hosea ameshindwa kuwa mkweli. Na ndio maana nasema nimevunjika moyo sana na hili jambo. Miaka 30 ubakaji.
Kaka, mimi naona mazongo tu kaka. Acha mimi niende nyumbani nikapumzike.
Ni mazonge kweli. Jipe moyo.
Kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye juu, tafadhali fanya miujiza. Pana kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye juu, tafadhali fanya miujiza. Kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza.
Na kaka. Ehe. Kaka. Ehe. Kaka sija kawa nataka kututega na sio kutuingiza kwenye mtego kakaangu. Aya kaka, basi mimi ngoja niende nikaweke kikapu.
Okay, Eze na Mayasa, karibuni sana. Naona leo Mayasa umetutembelea tena. Ni kipi haswa umetaka kutuambia leo, au ni lile jambo unataka kulirudisha sasa mkalizungumza kifamilia, au ni vipi?
Hapana.
Ndio.
Kwanza niombe radhi kwa yote.
Ndio. Hebu tueleze. Ndio.
Ile tukio lililotokea ni jambo tu la kupangwa, lilikuwa sio la kweli, wala Hosea kujaribu kunibaka.
Okay, Mayasa, hilo jambo unasema halikuwa limefanyika hivyo. Mayasa, naomba urudie kwa umakini sasa, maanake ninaona ni jambo zuri. Hebu ngoja turekodi moja kwa moja ili tupate kumbukumbu nzuri za kiofisi. Ehe, hebu tueleze sasa.
Narudia kusema kwamba Hosea mimi hakunibaka wala hakujaribu kunibaka. Lile tukio lilikuwa ni la kupangwa tu, na mimi nilikodiwa na mtu ambaye anaitwa Alan Beteo pamoja na mpenzi wake Hilda.
Sawa sawa. Walijaribu kukuambia labda mpango wao ni nini katika hilo?
Hapana, sijui. Hawakuniambia chochote.
Okay, tueleze. Kwa hiyo ilikuwaje?
Hawakuniambia lengo ni nini, ila wao tu walinipa ramani ya mchezo mzima, wakanipa picha ya Hosea pamoja na huyu wifi yake Hilda.
Ndio.
Zote zipo kwenye simu yangu, picha ya nyumba, chumba pamoja na mpangilio mzima wa kitanda chumbani, hata jinsi hiyo nguo ya ndani alivyoiandaa kwa kuichana chana, kwa kuikunja kunja, nayo mapambo yetu akina mama kuyakata hivi. So mimi nilipokuwa naingia pale ndani nilikuwa najua kila kitu kinavyoendelea. Kwa hiyo yani nilikuwa naenda kama kufanya tu, lakini taarifa zote nilikuwa nazo. So nikafika nikapiga hodi, Hosea akanikaribisha ndani, akanikaribisha sebuleni. Baada ya kufika pale akaniuliza sijui ndio kulipa deni nini nini. Sasa ndo nikaa namlazimisha Hosea kwamba tuingie chumbani. Baadaye kugoma, kurukushani za hapa na pale, kuonyesha msimamo wake. Mimi kwa sababu nilikuwa najua nini nafanya, nikaingia moja kwa moja kwenye motion yangu ya kufanya tendo. Baada ya kuona analeta mgomo, ndo nikaanza kupiga kelele kwamba nabakwa na majirani kuja kunisaidia mpaka tulipofika hapo kwa mara ya kwanza. Lakini hakunibaka wala alikuwa hajui chochote, ila mimi ndio nilikuwa najua nini nafanya pale.
Kwa hiyo picha ya nyumba nzima na kila kitu, mpangilio wake jinsi ulivyo, vyote walikutumia?
Asalamu
Ndio.
kiongozi. Ulizungumzia habari ya kutumiwa picha. Nani alikuwa anakutumia picha? Ni Alan au Hilda?
Okay.
Alikuwa ananitumia picha au dili nzima niliyopewa, nilikuwa napewa na Alan. Japo kwa mara tatu mfululizo tulipokuwa tunaonana. Mara mbili nikamwona na huyo mpenzi wake Hilda, mara moja ndo nikaonana na Alan peke yake.
Okay. Aha. Hivi walijaribu kukueleza haswa mpango wao ni nini labda, lakini pia ningependa kujua kwamba ni nini haswa kimekusukuma wewe leo kuja kuweka jambo hili wazi mpaka kufikia hatua hii ya kuja kuliweka wazi hili jambo lenu hapa.
Sababu kuu mbili tu. Ya kwanza, katika hiyo sababu sijui ya kufanya yoyote, tulipangiana kwamba tutalipana ujira wa milioni 1, japo kianzio ni 200,000, wao wakanipa 100,000 kuja kufanya hiyo kazi, kwamba kazi kesho watanimalizia pesa ngapi.
So baada ya kazi kuisha, naona mlongolongo mwingi, pesa sijapewa, mawasiliano tena akakata hapo. Na pia sababu yangu ya pili katika mizunguko kuhangaika hangaika, kwa sababu mimi hapa ni mgeni tu, nipo kwa ajili ya business zangu, kwa hata na hiyo ilivyotokea nikaona kama ni business.
Ndio.
Kuzunguka zunguka, kusikia mambo ya pale, kuuliza hivi na hivi, nikaambiwa kwamba Hosea ni mtu mzuri, anaishi na watu vizuri, hana shida yoyote, hata anavyoishi na dada zake hapa nyumbani kwao. So nikatafuta njia ya kwanza ya kuingilia hapa na kumfahamu vizuri huyo Hosea, ndio nikaona na rafiki yake hapa nje, akanielekeza, ndio nikamwomba kunileta hapa ili nije kusema ukweli, maana najiona kama najitwisha mzigo wa dhambi na kumsingizia kaka watu kesi ambayo hakuifanya na haipo kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
So nikatafuta njia na sababu ya kunifanya nipate vizuri ushahidi, na ndio maana nikamfuata rafiki yake moja kwa moja. Baada ya kupata hayo maelezo yote, akanielekeza kuja hapa ili nijue ukweli, maana naona kama najichukulia dhambi mimi na kumzungumzia kaka watu pia.
Kweli, ni kweli kwamba hata mimi kwa kipindi chote hichi ninachomjua Hosea, Hosea hana baya. Yaani hana baya kabisa. Eti, wifi yako amesharudi?
Wapo pamoja. Wapo pamoja, Hilda na huyo Alan Betea. Wanalala pamoja, wanaamka pamoja, wanazurura. Tunaona kwenye mabao. Yaani katika watu ambao wamekosa haya na utu, wale wako kwenye top 10.
Kila nikitazama ile simu na kama ndo simu ambayo alikuwa anatumia wifi yangu Hilda.
Hii simu. Hebu.
Sijajua, sina uhakika sababu hiyo simu mimi nilipewa na huyo Halani pamoja na mpangilio wa picha zote zipo humo. Kwa nilipewa hii simu kama kitumizi cha kazi mojawapo. Nilichobaki nacho kushika mimi mikononi mwangu.
Basi mimi nafikiri kiongozi, kama hivi ndivyo, hii simu itatusaidia pia kwenye ushahidi. Kwa hivyo hebu kwanza tuone hizo picha zenyewe.
Yeah, sawa. Ni kweli. Yeah. Ni chupi. Sawa,
kitanda, nguo za ndani hapa.
Kila kitu. Kweli, kweli, kweli.
Basi mimi nafikiri kiongozi sasa
Sasa hii picha hii yamini, hii simu itabaki katika ofisi yetu kwa taratibu zaidi za kiushahidi na mambo mengine mpaka pale jambo hili litakapokwisha. Lakini kwa ushahidi huu sasa ulioshikika namna hii, nitawatia nguvuni hao watu wote wawili kwa ajili ya ufidhuli wao huu. Kwa hiyo tuko pamoja.
Sawa sawa.
Wanaweza wakapoteza amani ya maeneo hivi hivi.
Kweli nimeumia sana.
Poleni, yani pole, lakini kwa kweli hii jambo sio sawa.
Imekaa vibaya.
Basi sawa, ofisi ya kata itashughulikia jambo hili.
Sawa.
Sidhani kama Alan na huyo Hilda wanaweza kuruka jambo hili.
Kabisa
Hawawezi. Na niwahakikishie hapa. Yani vitu vingine vya ajabu sana.
Yeah, e Mungu Baba muumba wa mbingu na ardhi, mtoa rana shida usena choyo kwa vizazi, lewashusha manabii watufundishe kukuabudu, ukatofautisha jamii, mataifa na madhehebu, umeumba usiku na mchana, pepo na moto, utoto na ujana, pia uzee na changamoto, meko zima na maradhi kwa maisha wanadamu, lana na radhi kwa mabaya kutukumu, pia ukatujaza upendo, amani na upole, utafutaji na malengo kama tofauti za vidole, tunapokunywa na kula, zote ni nguvu zako, maumbile, rangi na sura, pia ni uwezo wako. Umetujaza nguvu na ujasiri wa kujituma, na ukatupa uvumilivu pia kufikiri vyema. Umeweka mbivu na mbichi, juhudi zitufikishe wema na unafiki, maisha tubadilishe. Umesimamisha milima, bahari, mito, maziwa, ndege na wanyama, pia ukawapa uelewa. Ukusahau vipaji, kila mja kumtunukia. Mimi ukanipa uimbaji, DJ Zero kusugua, mambo masika na kiangazi, jua na mbala mwezi, chuki na mapenzi, pia furaha na simanzi. Ila kuna siri moja ambayo Baba hujafunua, maana hakuna hata mmoja jwelini ataga dunia.
Kaka, kwanza nashukuru sana umerudi salama. Lakini pia naomba unisamehe kama kuna jambo nitakuwa nimekukwaza.
Kuna baadhi ya taasisi zilikuja kuonekana kuwa ile nyumba wewe uliichukulia mkopo, lakini nikaona nikisema niziachie taasisi ndio wauze ile nyumba, utauza bei wanayoitaka wao. Kwa hiyo nikaamua mimi mwenyewe kutafuta mteja, nikauza. Kuna baadhi ya fedha nikakurejeshea kwenye madeni yako. Kuna baadhi ya fedha nilihangaika kukupambania wewe ili nijue kweli umetenda hili ambalo unasingizia umetenda, na kuna baadhi ya fedha niliamua kuja kupanga hapo. Kwa hiyo naomba nisamehe sana kakaangu kama nitakuwa nimekukwaza kwa hilo.
Dadangu, kwanza niseme hakuna hata sehemu moja ambayo umekosea. La pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa dada mwenye misimamo anayeweza kusimama imara kama wewe kabisa, kama jina lako Rahabu lilivyo. Dada yangu, mimi niliwekwa kwenye giza na ule mwanamke wakati huu ambao mimi nilikuwa niko selo, wakati huu ambao nilikuwa niko mahabusu, tena nilikuwa stop, nilikuwa nimepata muda mwingi wa kutafakari. Nilikuwaje mimi? Nilikuwa mwanaume wa aina gani mimi? Niliendeshwaje vile mimi? Dada, kama mikopo unayozungumzia ni kweli, mimi nilienda hapa, tulishauriana hapa na mke wangu, nikaenda kuchukua mikopo ili aweze kufanya zile biashara zake za nguo zile. Karibu mara mbili mara tatu mtaji aliua. Huko nakwenda kuhamia huko, akaua mtaji. Nikarudi tena nikaenda baadaye mwenyewe akaja kuchukua, anachukua vitambulisho vyangu anavitumia hivi na lakini swala la msingi dada, kaka yako nimetoka naona niko mzima. Niko mzima. Hofu yangu mimi ilikuwa kuchukuliwa na kupelekwa marumande ya gerezani. Lakini kwa kwanza zungusha zungusha na yule jamaa yule sijui anahonga yule mtu. Yule sijui kabisa nini yule. Sijui anahonga sijui ana mapoli. Mimi na mtu naweka tu. Na jamani, kama kesi kama ya kuhukumiwa basi mimi nipelekwe mahakamani nihukumiwe. Wanachukulia tu watu. Lakini nachomshukuru dada yangu, mimi ni mzima. Hatua uliyoifanya wewe ni hatua nzuri kweli kweli.
Pia kuna kitu ambacho kilikuwa kinanikwaza sana. Nilikuwa naumia sana ninavyomuona Hilda na mpenzi wake wakiendelea kukatiza lile eneo. Na kuna kipindi nilikuwa nafikia kiwango anaingia mpaka mle ndani. Nilikuwa naumia sana kakaangu. Ndipo nilipoamua kufanya mnada ile nyumba na matumaini kabisa kuwa tutatafuta tena na tutaweza kupata nyumba zaidi ya ile kaka. Mwenyezi Mungu hajawahi kumtupa mja wake hata siku moja. Kwa hiyo kaka, nikuahidi hivyo, tutarudi kama zamani. Sawa kaka?
Nashukuru.
Ila nimefurahi kakaangu.
Nimefurahi sana kukuona dada yangu. Nafikiri tunatakiwa tuwazie hapa, lakini nikuhakikishie dada yangu, akili yangu kule ilikotoka kote imehama. Sasa hivi na akili mpya kabisa.
Sawa.
Kabisa, mpya kabisa. Na nahitaji utulivu kabisa kuhusu. Hebu tukae kwanza tuone tutafanyaje kwa maisha.
Acha nikuandalie kwanza chakula.
Haya.
Lakini sitaki kusikia tena kaka kuwa tena una mahusiano au unamfuatilia tena yule mwanamke.
Dada, nene. Nye. Dada. Minuke kange kula. Kula kula. Kange tena. Kula kiki. Liana likoko lila, likoko. Dada, nenda chakula mimi zangu nimekaa kule na njaa, silagi nikashiba kwenye kule. Hata kwa unataka chakula na kula niko basi sishibi. Unashiba una. Yeah. Ah, ndio chakula.
Mtafute ili da tena.
Ah, dada.
Hey.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Kwema lakini hapo.
Kwema tu. Karibu.
Ah, sasa nimefika bwana. Asante sana. Za hapa lakini.
Karibu.
Ah, shukuru. Za muda mrefu tena. Ah, ni bwana ndio hivyo. Mitihani hiyo. Vipi lakini yupo yeye?
Tokea mitihani ilipotokea, tumepata matatizo makubwa sana. Yule mwanaume ambaye alikuwa naye akamtelekeza, na kibaya zaidi akamwacha wakati akiwa mjamzito. Yaani shemeji yangu ukimuona huwezi kumzania kama ndio yule. Ila yupo kwa bibi yetu huko kijijini.
Shemeji yangu, mimi nilijua na niliona kabisa kuna wakati Hilda kwa spidi alikuwa anaenda nayo ataenda kugonga tu mwamba kabisa. Shemeji, mimi nilikwambia siku hiyo tulikaa pale, nilikwambia mimi Hilda nilimpenda, na kuna wakati Hilda aliamua kunifanyia mambo yale yote kwa sababu alijua fika kabisa kwamba mimi nampenda sana. Akili mimi nilikuwa mjinga, nilikuwa mpumbavu, nilikuwa bwanyenye, nilikuwa mtu ambaye sisikii sioni. Lakini hivi vyote ni kwa sababu niliamua kumpenda Hilda kutoka ndani ya moyo wangu. Shemeji yangu, mimi nilimpenda mdogo wako Hilda, nilimpenda mpaka jamii yote iliniona mimi ni mjinga mpumbavu. Waliniona watu mimi kama lijitu sijui, yani kama limbuzi linachungwa tu na mke wangu. Alifanya uchafu alioweza kufanya, lakini hakulizika. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, aliamua kutengeneza mbinu za kwenda kunifunga mimi ndani, mimi kunipa kesi ya ubakaji kabisa.
Ndio hivyo shemeji yangu. Ila pole sana shemeji.
Mimi nimeshapoa. Nimeshapoa shemeji, lakini nikwambie kitu. Mimi rumande imenifunza vitu vingi sana. Lakini kitu kimoja kikubwa ambacho rumande imenifunza mimi vizuri na nimeelewa vizuri somo ambavyo sikuweza kujifunza nikiwa hapa, sikuweza kujifunza nikiwa karibu na mke wangu. Ulimpenda na kutokumpenda tena ni namna ya kuweza kumwacha mwanamke unayempenda alafu ukamwacha aende. Wakati niko nalala na mke wangu kitanda kimoja, anachagua muda wa kurudi nyumbani, anachagua muda wa kulala kitandani, anachagua alale chini, anachagua alale nje, anatakiwa kulale wapi. Kwa wakati ule niko naye jirani, nilishindwa kabisa kukaa mbali na mke wangu. Lakini kwa muda huu ambao nimekaa mbali, nimesota rumande, mimi nimejifunza namna ya kumwacha mtu ninayempenda. Kama ni maisha hayo ambayo amefikia hivyo, mwache tu aishi. Nilizipokea aibu za mtaani, nilipokea matusi yake yeye, nilipokea aibu ambazo zilikuwa zinaona kabisa dada yangu mimi anazipokea, nikaziweka ndani ya kifua changu, nikamvumilia, bado nikamtuza yeye kama mke wangu.
Ila yupo huko kijijini kwa bibi.
Nikwambie shemeji yangu, mimi hata hamu ya kumtazama hivi Hilda sina.
Pana kilio katika njia kuu, furaha imetiwa giza. E Mungu Baba uliye juu, tafadhali fanya miujiza.
Yeah. Baba shetani ni nani? Nasikia ndo kiongozi wa Zambia, anayetupanda vichwani na kusahau mambo msingi. Yule alimrubuni mama kuisaliti ndoa, ndiye alimshawishi baba kuikimbia familia. Ona kapanda dada na kumfanya kuwa kahaba, pia kumsahau kaka, kumvika madawa kulevya, ndo alapanda watu huduma. Sasa wanakula rushwa, wengi wanaojituma vichwani ulevya mavisha. Amesambaza nasa mpaka kwa viongozi wa dini, na ni wengi amewanasa, sasa wameipoteza imani. Dini amegeuza biashara, viongozi wananemeka, wengi wanatoa kafara lapate wingi wa sadaka, katuvika.